Habari zenu maofisa. Siku ya leo ninaomba kutoa habari kuhusu yule mama muuzaji mboga yule ambaye alidhulumiwa haki yake jana. Yule mama hata hajiwezi, huwa anaombaomba tu, lakini wale watu wenye walikuja pale wakajifanya ati wale sasa wale ni maborafia, wakakuja wakamdhulumu, wakamshika, wakampiga piga hadi wakamnyang'anya pesa yenye alikuwa nayo. Huyo mama alikuwa anajaribu kujieleza, lakini wapi, hata sisi wengine tulitoka na kuenda kule, lakini namhurumia yule mama kweli, na hana mzee jamani. Ninaomba, ninaomba jamani, ninaomba kweli wafuatilie wale watu ambao walikuja kumdhulumu yule mama. Ana mashaka, ana dhiki nyingi sana. Haki kweli ninaomba, ninawalilia kweli, ninawasihi mumsaidie yule mama Patricia, kweli anaumia, hana mume, ni mama mjane na ako na watoto, ako na watoto kweli, akadhulumiwa kweli. Naomba serikali mfuatilie yule, mfuatilie hiyo kesi, msimuache jamani yule mama. Jamani, ni masikitiko, masikitiko sana. Hata nyumba yenye anaishi kweli ni ya mashaka kweli jamani. Nyumba yake yenye anaishi kweli ni nyumba ya nyasi, si nyumba nzuri, yaani anaishi maisha duni kabisa. Na wale wakakuja kumdhulumu jamani, hadi wakampiga. Ni uchungu. Na ako na watoto wako shule ya upili, watoto watano wako shule ya upili, na anategemea tu hicho kibanda jamani. Serikali, ninaomba mfuatilie, mfuatilie jamani, mfuatilie. Hakukuwa na ubaya wowote, hakuwa na shida yoyote jamani, walimfuatilia tu, walikuja tu. Hata mimi jana nilistuka, niligutuka sana hadi nikashikwa, nikastukia nimeanguka chini sababu ya huruma. Ninaomba serikali mumsaidie jamani, mumsaidie. Na ni hayo tu jamani, ni hayo tu, ni hayo tu.